Mbona kama Jose Mourinho anagundu sana na klabu ya Spurs? Hii ni nyingine tena kutoka kwa timu hiyo. Baada ya kumpoteza Harry Kane, sasa anampoteza mchezaji mwingine ambaye alikuwa anaangaliwa kwa jicho la tatu. Nataka kumfahamu ni nani? Karibu kuweza kufahamu. Ni Sports Updates. Mimi naitwa Ed Mola, behind the mic, behind the camera anaitwa D. Moja kwa moja kutoka huko nchini Uingereza ambapo Spurs imeripoti kwamba mchezaji wao ambaye ni raia wa Korea Kusini, namzungumzia Son Heung-min, baada ya kuipatia alama tatu muhimu Spurs na kufunga goli kunako dakika za mwisho katika mchezo dhidi ya Aston Villa na kuwafanya mashabiki wa Aston Villa kuwa disappointed sana. Sasa taarifa zimetoka kwa madaktari ni kwamba Son anatakiwa kufanyiwa upasuaji wa mkono kutokana na majeraha ambayo ameyapata katika huo mchezo. Lakini dakika chache zilizopita wamesema kwamba Son atakosa michezo kadhaa inayofuata. Lakini baada ya dakika chache tu zilizofuata, afisa habari wa mchezaji huyo Son Heung-min aliita tena waandishi wa habari na kusema kwamba Son kutokana na upasuaji wake basi anaweza akakosa michezo yote ya msimu ambayo imebaki. Ni habari mbaya sana kwa Jose Mourinho ukizingatia kwamba michuano ya Champions League ndio hivyo imekwisha anza kwa hatua ya 16 bora na ameshawapoteza wachezaji wawili ambao ni muhimu sana katika kikosi hichi. Son Heung-min pamoja na Harry Kane, wote hawa hawatakuwepo takriban msimu mzima, lakini Harry Kane atafanikiwa kupata michezo miwili tu ambayo itabakia katika ligi ya EPL. Je, Jose Mourinho anaweza akafanikiwa kuitumikia Spurs vyema bila wachezaji hawa wawili? Drop your comment hapo chini, mimi naweza kupita nayo. Na pia uniambie kuhusiana na Champions League, anaweza akafanikiwa kupita katika hatua ya robo finali ama la? Nimekufahamisha kupitia Sports Update ya SamMisago TV. Mimi naitwa Ed Mola, mpaka wakati mwingine.